Kwanza kabisa nimshukuru tarafa pamoja na jopo yake ambao wameandaa mashindano haya. Ndugu zangu, nakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Hakika umewatendea watu wa Mlola, watu wa tarafa ya Mlola umewatendea haki ndugu zangu. Mimi na mwenzangu mgeni rasmi mkuu wa wilaya hatutakulipa, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atajua cha kukulipa. Ndugu zangu, nadhani muda sio rafiki, nifupishe tu maneno kwamba tumekubaliana kwamba tumeanza ligi ya kata, kukaja ligi ya tarafa. Nataka niwaahidi tu kwamba moto tumeshauanza kuuwasha, hatutouzima kamwe. Sasa hivi tunasubiri mvua tu zipungue. Mvua zikipungua, mbungi inaanza tena. Ndugu zangu, nimejipanga, niko vizuri.
Makofi jamani, makofi.
Mvua zikipungua tu tunaanza mbungi tena, hakuna kupoa ndugu zangu. Hii ni raundi ya kwanza. Raundi ya pili tutapiga kwenye tarafa hizi mbili. Kwa maana hiyo, kama mnavyojua, jimbo la Lushoto na tarafa mbili, tarafa ya Mlola na tarafa ya Lushoto. Tutakuwa kitu hiki kitu kimoja. Lakini tukimaliza tena mzunguko wa pili, kwa sababu natakiwa mheshimiwa mkuu wa wilaya haitakiwi ifike mwezi wa 6, mwezi wa 12 kama Mungu amjalie uhai, au wa 11 tutaanza tena mbugi nyingine. Yaani hii haipoi mwanzo mwisho. Na hii ndugu zangu, nataka niwaambie, nimejipanga, niko vizuri. Wale ambao wana nia njema basi tutaenda nao, lakini wale ambao wana nia mbaya basi hatutaenda nao. Ndugu zangu, mnajua nilishawaahidi nyinyi kwamba nitawatumikia tena utumishi wa wenye uadilifu mkubwa. Tumeanza hapa ndugu zangu, nimeshawaahidi kwamba Mlola tunaenda kuitanua sasa, inakuwa mjini, sio kwa michezo tu. Nadhani mmeona barabara hii, mmeona peta hiyo, mmeona umeme unaenda kila mahali, lakini nia na madhumuni ni kuikuza sasa. Tunataka watu wa Mlola wawe kama wazungu, iwe kama London. Tumeahidi, tunatekeleza mbele ya mgeni rasmi Kalisti Lazaro. Ndugu zangu, kama alivyoahidi, nadhani nimkaribishe mgeni rasmi ili aongee maneno machache mawili mangapi tuweze kuendelea taratibu hii. Karibu sana mkuu wangu.
Timu ya Mlola na Kilole ambao mmeingia fainali siku ya leo, hongereni sana. Michezo ni amani, michezo ni furaha, michezo ni burudani. Nasi kama viongozi wenu tumekuja hapa kuburudika na ninyi. Lakini najua michezo hii ilianza karibu wiki 4 zilizopita, ambayo imedhaminiwa na Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Shabani Shikilindi. Na Mheshimiwa, ulinipa heshima ya kuzindua michezo hii kwenye uwanja wetu wa Mlola pale, Mlola Stadium, naitwa Machinjioni pale. Lakini michezo imeenda vizuri, sijasikia dosari yoyote. Leo tunahitimisha kwa namna ya pekee. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa mbunge nikushukuru sana. Katika jimbo la Lushoto sasa tumeshafanya mashindano tarafa mbili, tarafa ya Lushoto na tarafa ya Mlola. Natarajia na tarafa ya Mtae tutaendelea na mashindano, na matumaini yangu ni kwamba tarafa zote tutakuwa na ligi ya kitarafa, alafu baadaye tuweze kuwa na ligi ya kiwilaya ambayo ni ligi yenye ushindani mkubwa, kwa sababu watu wamepitia kwenye tanuru zito kutoka kwenye tarafa zao. Niwapongeze sana, na kabla sijasema, labda niseme tu niwatakie mchezo mwema na kila laheri. Msikamiane nyinyi ndugu, ninyi majirani, msiumizane. Kuna leo na kesho, mchezo ni urafiki na nyinyi ndugu. Baada ya hapo basi, tutakapokuwa kwenye hitimisha, tutaongea mengi na mheshimiwa mbunge mwenye kombe lake, mwenye jimbo lake, basi atakuwa na neno kwenye kuhitimisha mashindano haya. Sasa hivi tumruhusu tuangalie jinsi ambavyo vijana wake aliowafadhili amewapa kila kitu, na najua michezo imeenda vizuri, lakini nimshukuru sana tarafa, kamanda, gavana wetu kwa kuhakikisha mashindano hayo yanafanyika kwa amani na utulivu. Asanteni sana, tutaongea mengi zaidi baada ya michezo kwa sababu ya hali ya hewa.
Nashukuru tumeandaa ligi za kata tumemaliza vizuri, na leo tumeingia ligi ya tarafa tunamaliza vizuri tukiwa salama kabisa. Mheshimiwa Mbunge, naona changamoto ya uwanja wa makao makuu ya tarafa utakuwa umeuona. Tuna hali mbaya, ndio uwanja ambao una viwango ambao umekamilika, lakini kwa sababu ya mvua imekuja kuja hapa, na umeona watu wa Mlola walikuwa wamehudhuria kwa wingi. Kulikuwa watu ambao wanapenda michezo na michezo ni ajira. Tuwapongeze wenzangu wa Kilole walioshinda. Mimi ni mshabiki wa mpira. Mpira una mambo mawili, Kushindwa na kushinda, kwamba wote tumeshinda, shida kikombe kimebaki tarafa ya Mlola. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, tulikuwa tumepanga ombi letu kwamba baada ya mechi hii kuisha tutapitie ligi pale mjini, yani mechi ya kirafiki, tuje tuonyeshe kiwango cha ubora wa vijana hawa, angalau hata mechi moja tuwaingize pale uwanja Lushoto wa tarafa ya Lushoto na tarafa ya Mlola, tuangalie nani atakuwa bingwa. Kwa hiyo machache, kwa niaba ya madiwani wenzangu, tukushukuru wewe na mkuu wa wilaya kwa hiyo kwamba mashindano haya yameenda vizuri na umeyadhamini, basi hapo ulipotoa Mungu atapaongezea. Asanteni sana.
Mwakilishi wa Malibwi, Mbwei, Mlola na Kilole, kila timu ina mwakilishi jamani, kwa ajili ya kupokea zawadi. Kinachofuata ni zawadi. Naomba turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo.